Haiwezekani akazini mtu mwenye kuzini wakati akizini akawa hapo ni muumini. Wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'minun, haiwezekani mtu akaiba huyo mwenye kuiba wakati akiiba bado ni muumini. Hebu yasikilize vizuri maneno haya. Nimeshahadia mimi halafu nimeiba. Unaambiwa kipindi unaiba wewe ulikuwa sio muumini wewe. Maanake ungekuwa muumini usingeweza kuiba. Kweli wewe una imani na Mungu atakufufua akuingize motoni, una imani hiyo uibe? Kwa kuiba uingizwe motoni, unaweza hapo? Ni kwamba imani uliivua kidogo, mtu akaweza kuiba, si ndio? Ni kwamba imani mtu aliiweka pembeni kidogo, ndio maana akaweza kuzini, ndivyo eh? Si ndio? Sasa mtu akiwa amezini mwaka mzima, amechukua mtu amemweka kimada kabisa, na yeye ameshahadia la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, inakuwaje? Ninyi ndio mtoe majibu eh? Kichwani mwako tu, wala usinijibu mimi ukaona kimtu aondoke nalo hilo, kwamba kuzini pinde ya kizini pale, huyu sio muumini huyu, asingeweza kuzini kipindi kile, pale alikuwa sio muumini huyu. Sasa kama na mwanamke amemchukua nyumbani kabisa, wanaishi pamoja, anakuwaje bado ni muumini? Anaweza mwenye imani kufanya hivyo? Bwana mmoja alikuwa anampenda mtoto wa ammi yake, anampenda kufa. Kisa kinaelezwa sana hicho, na kilimfanya huyo bwana ni katika wale waliopona kwenye jiwe lililokuwa limewazuia. Anampenda kufa, lakini siku aliyompata mwanamke ametingwa na shida, akamwambia, hizo pesa unazozitaka nitakupa zote, wala usiwe na wasiwasi, lakini si unanijua siku zote nilivyokuwa nikikutafuta wewe. Akamwambia, ndugu yangu, nimetingwa na shida. Akamwambia, shida imekwisha, lakini si unajua na mimi nilikuwa nakutafuta namna gani. Akamwacha tu yule bwana mpaka amechukua pesa zake hizi hapa, amemkabidhi mwanamke. Akawa sasa hana namna ya kufanya tena zaidi ya kumwachia hivyo anavyotaka, lakini akamwambia, ittaqillah, muogope Mungu, tii amri ya Mungu, usivunje pete hii wewe bila taratibu zake, kuwa makini. Alipoambiwa ittaqillah, yule bwana akafreeze, mwili wote umefreeze, hamna anachoweza kufanya tena. Akamwambia, chukua mali hii, nenda zako. Imani ilimfanya hawezi kufanya hivyo. Ile maana ya shahada yake aliyokuwa nayo ilirudi saa ile ile, shahada ikarudi. Mimi nashahadia la ilaha illallah, naweza kweli hapa kufanya hivi? Basi bwana, nenda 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 zako, nisamee kwa kukusumbua hivi, nenda. Sasa inakuwaje mtu aweze kuzini mfululizo mwaka mzima, atenganishwe na Ramadhani tu, alafu Ramadhani ikisha arudi tena maisha yale yale? Mmenipata vizuri eh? Nilikuwa napenda niongezee hapo, hizi shahada zetu tuzitathmini kule mtaani. Kuna mambo mengi sana kule mtaani shahada zinatusuta. We umeshahadia kweli Muhammadur Rasulullah? Ndiyo, nimeshahadia. Mbona mtume mambo aliyofundisha laini laini mepesi kabisa, shetani anakutia uzito mpaka wewe unatengeneza magumu ndio unaona mepesi. Si ndio maisha tunayoishi jamani? Yale mepesi mtume aliyotufundisha tunaona taabu, lakini mtu anatafuta ya kwake anatengeneza ndio mpaka anafanya ndio sera za maisha. Shahada gani tunayoshahadia hapo? Hapo twende mbele sasa, twende kwenye swala. Unaitikia mwito wa Allah kwenye nguzo tano za Uislamu, unajisogeza kwa Allah, unataka rehma zake Allah, unajichaji, halafu uingie mtaani una nguvu, ndivyo sivyo? Haya, swala. Swala Allah subhanahu wa ta'ala aliizungumza katika Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika swala imekuwa kwa waumini imefaradhishwa kwa nyakati maalum. Si ndio Allah anavyotaka kuabudiwa hivyo? Anataka tumwabudu kwa kuswali kwa nyakati alizozipanga yeye, ndivyo sivyo? Si tumeshahadia ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Allah anasema swala zangu nataka ziswaliwe kwa nyakati maalum.
Haya, we umekwisha shahadia, umewezaje ukakusanya swala ya dhuhuri na alasri na magharibi na isha ukaja ukaziswali wakati mmoja? Pale wakati wa isha kwanza unaswali nyingi, kwanza huko nyuma unasema nilikuwa sijaswali hii adhuhuri qadaan lillahi ta'ala, Allahu akbar. Umemaliza swali fardha al-asri qadaan lillahi ta'ala, Allahu akbar. Usalli fardha al-maghribi qadaan lillahi. Hizi umezitengeneza wewe hizi. Vipi shahada yako wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah? Tuko pamoja? Ewa. Umetengeneza yeye, sio sawa sawa. Sawa? Kwa hiyo kujisogeza kwa Allah pale pashaharibika kwanza. Shahada sio hii. Muhammadur Rasulullah hakufundisha hivyo. Ndivyo sivyo? Ewa. Tutakwenda mpaka tufike mtaani. Hii swala Allah aliikemea kwenye Suratul Maun akasema fawailul lilmusallin, ole wao wale wenye kuswali swala za namna gani? Alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao swala zao wanaziswali huku wameghafilika, wako mbali. Na wengine alladhina hum yuraun, wale wanaoziswali swala kwa lengo la kuonyesha tu kwamba anaswali. Wayamnauna almaun, huku kwenye swala amejionyesha anaswali, lakini jinsi swala ambavyo haina kazi, huko mtaani anaweza kumzuilia mtu hata kitu ambacho cha manufaa na kitarudi baada yake. Yaani kwa mfano kama ni mwanamke, kwa mfano anaweza kumzuilia mtu hata sufuria ambayo mtu anaweza kupikia alafu akamrudishia, naye anaswali swala tano. Mungu anasema ole wao watu wa namna hii. Kama ni mwanamume, kuna vitu ambavyo na sisi tunahitajiana, hata jembe tu. Eh bwana, niazime jembe mara moja nifanyie kazi fulani, pana mtaro umeharibika, mimi sitoi jembe langu. Jembe tu. Atafanyia hivi spedi, atatolea kitu kidogo alafu anakurudishia. Kisu, nataka nikatie kitu, mimi sitoi kisu hiki, simpi mtu mimi. Wayamnauna almaun, wanazuia vitu vya manufaa, vitu ambavyo hakipungui kitu, mtu atatumia alafu anakurudishia, pia wanazuia. Swala hii ulioiswali hii, alafu unaweza ukazuia vitu hivi. Muamala mtaani uko hivi. Sio niazime kilo moja ya mchele, kilo moja ya mchele haiazimwi. Sawa? Jembe, niazime jembe, niazime spedi, niazime kisu. Sitoi kisu changu mimi, kisu changu simpi mtu. Nikatie hapa hapa machoni pako, sitoi kisu changu, sitoi. Mwiko majumbani huko kina mama, mwiko tu, sufuria, jiko tu. Pengine amepata wageni, jiko analolitaka kubwa kidogo la mkaa, apikie mara moja akurudishie. Ili jiko hujui kama likipikiwa, kila likipikiwa linachoka. Kwa hiyo hakuna kuazimana. Vitu kama hivyo mtu anaweza kuzuia asimpe mwenzie, huku anaswali swala tano. Tuko vizuri jamani? Sio kilo ya nyama ni azime ni hamna, jiko tu, kisu. Inakuwaje? Kuna nini? Mbona miamala imekuwa mibaya hivi mitaani? Mtu anayeswali swala tano kisawasawa, moyo wake hauwezi kuwa namna hiyo. Na ukiwa uko hivyo, basi aangalie vizuri hizi swala zake anazoziswali na shahada yake aliyoshahadia. Tuangalie kingine. Hii swala ilikuwa ni mwito, umeitwa ili uitikie ukafanya ibada hiyo upate zile nguvu za kuishi mtaani, si ndio? Hayya ala sala, njooni mswali. Hayya ala alfalah, njooni mfaulu, si ndio hivyo? Mwito wa kufaulu huo. Ya Rabbi, tumeitikia sam'an wa ta'a, la haula wala quwwata illa billah. Hapana ujanja wa kufanya hivyo ila kwa Allah, wala hapana nguvu za kuweza kuitikia ila kwako Allah. Tumesikia. Unakuja mbio. Ukitawadha tu kwanza unafuta madhambi kama miti inavyopukuta majani. Unatoka unakuja msikitini, dhambi zinafutwa. Ukifika msikitini unaingia tu, Allahumma ftah li abwaba rahmatik. Umekuja kutafuta rehma, si ndio? Ya Rabbi, nifungulie milango ya rehma zako. Allah anasema nimekusha kufungulia, ingia. Allahu akbar. Allah ni mkubwa kuliko chochote. Amekuitikia, ni kweli, ndivyo nilivyo.
Umemsifu Allah, umefika iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Anakuangalia Allah unayemwambia hivyo, peke yako tunakuabudu na peke yako tunakuomba msaada, si ndio? Hayo maneno unajicommit mwenyewe mwenyewe, unajitangaza kwake na anakusikia, anakuona. Peke yako tunakuabudu na peke yako tunakuomba msaada. Kama angekuuliza uko kweli, uko serious ya maneno unasema? Ndiyo ya Rabbi, niko serious. Kweli? Ndiyo hivyo. Ihdina sirata almustaqim. Haya, tuongoze njia iliyonyooka Rabbi, takuongoza. Umefika swala, umeimaliza. Tuko pamoja? Imekwisha swala. Shukuru kwamba Allah amekuleta pale, umeweza kuswali. Usiswali takhallusan, kwamba malize nitoke. Ukitaka kutoka, Mtume anakuambia usitoke, ngoja, una haraka, kuna kitu umekisahau. Alimwambia Muadhi maneno hayo ili na sisi tuchukue kutoka hapo. Alimwambia, ya Muadh, wallahi inni la uhibbuka ya Muadh, wallahi inni la uhibbuka ya Muadh, nakupenda Muadhi, wallahi nakupenda. La tada'anna, usika ya Muadhi, nakuhusia, nisikilize vizuri. La tada'anna dubura kulli salatin taqul, usiache kila unapomaliza kuswali uwe unasema hivi, Allahumma a'inni ala dhikrika, E Allah, nisaidie niwe ninakukumbuka mimi huko mtaani nikitoka na kukutaja. Washukrika, na unisaidie niwe ninakushukuru huko mtaani nikitoka. Wa husni ibadatika, na uwe unanisaidia ni kuabudu vizuri huko mtaani ninakokwenda. Usikurupuke bila ya kusema maneno hayo. Allah amekuumba ili umwabudu, umkumbuke, umshukuru, si ndio eh? Ewa. Na vyote vinarudi faida. Pale unapotaka kutoka pale una hoja, unasema fa idha qudhiyatis salatu fantashiru fil ardi, swala ikimalizika tokeni. Ni kweli ndivyo ulivyoambiwa. Wabtaghu min fadlillah, mkatafute fadhila za Allah. Ni kweli ndivyo ulivyoambiwa. Lakini kuna kitu, wadhkurullaha kathiran, na mumkumbuke Allah sana huko, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu sharti mumkumbuke Allah vizuri. Mtume akafundisha hilo, ukitoka usiache kusema hivi, a'inni ala dhikrika, umetaka tukukumbuke huko na kuomba mwenyewe unisaidie kufanya hivyo. Si umemwambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tunakutaka msaada, si ndio? Basi a'inni ala dhikrika, nisaidie niweze kukukumbuka huko ninakokwenda. Si tumeambiwa na Allah, la in shakartum la azidannakum, mkishukuru nyinyi nitakuzidishieni. Ya Rabbi a'inni ala shukrika, nisaidie niweze kukushukuru huko nje ili unizidishie. Ya Rabbi, si umetuumba tukuabudu tu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, ndivyo sivyo? A'inni ala husni ibadatika, nisaidie nikuabudu vizuri huko. Maneno hayo unamwambia Allah. Tena Mtume ametufundisha hivyo, tuliyesema Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa tutoke vipi? Tunakurupuka, tunasahau. Ya jamaa, kama kuna mtu hayo maneno hajayajua mpaka sasa, mshike mwalimu wako popote akuandikie. Halafu natoa angalizo, kuna kitabu kidogo kinaitwa Hisnul Muslim, mnakijua Hisnul Muslim? Kama kuna mtu akijua, akimuuliza mwenzie anakijua. Vinauzwa uzwa vidogo dogo tu hivi. Hisnul Muslimi. Hivi vitu tunavyovisema vyote vimo na vimeandikwa na tafsiri zake kwa Kiswahili. Kwa hiyo ukiwa hujaisema aya nani dua hiyo, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika, basi utakuwa wewe unapitwa kweli kukurupuka kwako huko kutoka nje haraka. Tuko vizuri? Haya, ulimwambia Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ukajicommit, tunakuabudu peke yako na tunakuomba msaada peke yako. Kama angekuuliza Allah, uko kweli unaniabudu kila wakati au nikikutengenezea mambo tu? Mimi wallahi nakuabudu vizuri, mimi sina wasiwasi wowote.
Hata ndugu zako akwambia, vipi ibada zako? Mi niko vizuri kweli, mambo yangu mazuri kabisa. Kumbe ilikuwa ni kwa sababu mambo mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin, kuna baadhi ya watu wako ambao wanamwabudu Allah kwenye ukingo. Angalia vizuri hapa, ukingo hapa, hapa ukingoni ndipo wanapoabudu hapa. Fa in asabahu khairun itma'anna bihi, khairi ikiwa imemfikia, Mungu amemfanyia mambo yote anakwenda vizuri, aanguki hapa, yupo tu. Chakula kinakwenda vizuri, kazi zake zinakwenda vizuri, ndio hapo anasema mimi wallahi swala tano sina wasiwasi, niko vizuri. Wa in asabathu fitnatun, mtihani ukija sasa hapa, akimjaribu hata kuumwa tu hapa sasa, anaumwa kidogo, inqalaba ala wajhihi, anapinduka hapa kiuso uso hapa. Alikuwa yuko ukingoni hapa, mtihani umekuja kidogo tu, amekushasahau kama alimwambia Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mtihani umekuja, ameumwa kidogo, amekwenda hospitali, ugonjwa haujaonekana. Endelee kutafuta. Bwana, haiwezekani bwana, hata kazi zenyewe zinaharibika bwana. Una Mungu lakini hapa hii sio jambo la Mungu tena hili. Hela nani sasa hili? Kumeingia mikono hapa, mikono ya watu ishaingia. Ya Allah, mikono ya watu imekushashinda mikono ya mkono wa Mungu.